Okay, vile mnajua ni Gaucho. Leo nataka kuongea kama mwanachama ya ODM. Kulingana na ile function ya jana ambayo tulikuwa jana. Mambo ya kwanza ambayo nataka kurespond kwao, nataka kurespond kwa ndugu yangu ambao namheshimu, ndugu yangu ambao nampenda, ndugu yangu ambao tunafaa tuchukue example kwake kama kiongozi ambayo tumekuwa naye kwa mambo mingi, na yeye ndio kama kijana brother yetu mkubwa, tunafaa tuchukue example mzuri kutoka kwake. Mwingine ambaye hakuna example ambayo tunaweza chukua kwake kabisa, juu kuna kitu yote ambayo anajua kuhusu ODM. Alitolewa kumaliza law, hakukuwa anajua kuvaa vizuri, akaletwa akavalishwa, baba akampea gari ya kukimbia nayo. Sijui kama alinunua gari, alinunua juzi. Edwin Sifuna, my friend, mimi si wale vijana wanaweza kuja waseme eti naomba msamaha. Mimi hakuna msamaha naweza omba, na nasema kitu kwa sababu mimi tunahitaji chama ya Raila Odinga iende mbele, kwa sababu mahali popote ako kwa kaburi, hiyo ndio ilikuwa uishi yake. Na vile wengine wanalia kila mahali, yo niliongea na yeye, nilikuwa nafanya nini na yeye. Mimi pia iko vitu alikuwa ananiambia na alikuwa anaambia watu wengi. Baba alitaka chama ibaki na unity na chama yake iende ikuwe kama ya South Africa ama ya Tanzania ruling party. Unaona? Lakini iko watu ambayo wanatumika kudestroy hiyo chama within, wakijifanya hao wanapendwa sana na hao wanaongea sana lugha ya wananchi. My friend, iko mtu alikuwa anaongea lugha ya wananchi kuliko Raila Amolo Odinga. Ameongea hiyo lugha ya wananchi zaidi ya miaka 50. Unaona, akitetea watu na wao watu walimuishia kukufa kabla akufe. Hao watu walishatuambia kwamba eti akufe na wanamuishia akufe mpaka wakamwekea sanduku. Watu kama hao leo mnatuambia ya kwamba wanaotumia eti ma messages musome. My friend, nikianza na ndugu yangu, brother yangu mkubwa ambayo najua amesoma kuniliko yeye, alianza uongozi kama akikuwa kwa tumbo ya mama yake alikuwa tayari yeye ni kiongozi. Akizaliwa yeye alikuwa kiongozi. Yeye maisha yake yote amekuwa kiongozi, na hakuna kiongozi bora kuliko huyu ndugu yangu kutoka hii Kenya kwa Wajaluo community, hakuna mtu anaweza kufikia yeye kwa uongozi. Mambo ya masomo hakuna mtu amemfikia Luo Nyanza mzima, yeye ndio mtu msomi sana, ako na degree zaidi ya 20 na bado anaendelea. Law amesaidia tangu aanze law, ametoa watu wote, toa robberies nini, yeye ndio mzuri sana. Kesi hakuna kesi inaweza mshinda. Yeye ndio wiser. Yeye the moment akikanyaga nje akiabusu asubuhi, the more vile anakuanga wiser jana, bado anakuanga wiser zaidi vile anazidi kukua, anakuanga wiser zaidi. The same time yeye ndio kiongozi mzuri sana, na yeye pia ndio mtu muungwana sana na mtu roho safi sana. The same time yeye ndio mtu ukileta ubaya, yeye ndio mtu mbaya sana. So hizi vitu zote ako, hii toltol zote ako nayo. Mimi naomba tu ndugu yangu, kabla Raila Odinga akufe, ulienda ukasema wewe support broad base na ukaenda ukaendorse Kalonzo Musyoka kama kiongozi yako. Kitu ya kwanza huyu ndugu yangu anasahau, Raila akisupport akikuwa na Kalonzo, yeye alikuwa university student. Raila Odinga akiweka agreement na Kalonzo in 2013, yeye hakukuwa ODM, hakukuwa mobilizer wa ODM, hakuna kitu alikuwa anafanyia ODM. My friend, agreement ya mwanaume na mwanaume either kibiashara ama kwa nini, na mmoja amekufa, wewe hujui vile waliagree, Samolo waliagree, hujui kama alipewa Kalonzo pesa ndiye amsupport hiyo. Juu hakuna mwanaume zuzu anaweza support mwanaume mwingine mara tatu, na yeye pia anataka huyo mwanamke. Kama hakuna kitu baba alikuwa anampea angeshamuacha ili aende peke yake, lakini saa zingine kwa kitu baba alikuwa anampea ambao wewe hujui, mimi sijui na wengine wajui. Kwa nini we hii agreement unataka kudwell in sana kwa hii agreement? Ulienda Kalonzo akakwambia kwamba akakuvalisha kofia ya Wiper, na juu wewe ni wise sana, wewe ni kiongozi poa sana, wewe ni kiongozi bora sana, ukapewa nafasi ya kukuwa deputy party leader ya Wiper. Ndugu yangu, in 2007 iko kitu hujui, mimi nilikuwa mtu mdogo wa kumobilizia ndolo watu. ODM as party, hii ODM as party tulikuwa na ODM Kenya ambayo ilikuwa inaongozwa na jamaa alikuwa anaitwa Manzo. Wakati Raila Odinga ambayo ni kiongozi wako na ni baba yako akitaka kuwa president, Walikimbia na mchungwa nusu na certificate ili Raila Odinga ambayo ni baba yako akose kukuwa president in 2007, kwa sababu hakuna mtu aliamini ya kwamba Luo, mtu anaitwa Mjaluo anaweza kuwa president Kenya hii. Hiyo ndio kitu ilifanya Nyachae akakimbia. Juu alijua mtu hajatahiri hafai kukuwa kiongozi Kenya hii. Lakini Raila Odinga alimobilize wakina Henry Kosgei, Ole Ntimama, Sally Kosgei, the late Lorna Laboso na kina Kones. Ole Ntimama akisema yeye president wake ni Raila Odinga. Fred Gumo. Hapo ndio watu waliona kweli Mjaluo ako serious, anataka national cake. Walituona tu kama watu wa kusupport na kupigana kwa street. Raila ndiye alituleta mpaka tukakuwa kwa national, watu wote walistuka. Hiyo ndio huyo kiongozi wenyu ambaye anawatumia leo Uhuru Kenyatta akasema, kumbe huyu Mjaluo ako serious anataka kuwa president. Hapo ndio Uhuru akakimbia akarudi kujoin Kibaki in 2007. Kalonzo akaenda na ODM Kenya ambayo inaitwa Wiper. Sasa zile unavaa Wiper inatukumbusha ODM Kenya ya kwamba wewe unafurahia wale walifanya Raila Odinga akose kukuwa president in 2007. Kalonzo alitumia ODM Kenya kusema nitapita katikati yao. Hiyo wakati nyinyi ambao mnasema ya kwamba mnapenda justice, Kalonzo anapenda justice. Hiyo 2007 watu walikufa wangapi? Kalonzo kwa nini hakusema ya kwamba hataki kuingia kwa blood base? Kama ilikuwa blood base government ilikuwa ya 2007, kwa nini angesema ya kwamba hii damu ni mzito, wacha ni wache Kibaki, wache Raila Odinga kwa nini akuwe president? Aliingia ndani wakaanza kufrustrate Raila Odinga kwa serikali ambayo Raila Odinga alitengeneza. Wewe ni ndugu yangu mkubwa na kuheshimu, na iko vitu zingine naonanga ukisema ya kwamba umepigania ODM sana. Boss, mimi nimekuwa mobilizer wa ODM since 2007. End ulize Ndolo, end ulize Gumo, end ulize Rejo Shebesh. Mimi nimekuja kukujua 2017 ukikuja kutafuta kiti kusimama Embakasi, then tuka kuadvise uende Embakasi. Ulikuwa ndio usimame kwa nani, kwa Gakuya. Tukakuambia pale Wakikuyu ni wengi ukuje Embakasi East. Leo wewe unakuja kutuambia vile wewe ni wiser, wewe ni kiongozi bora na wewe unaweza kuwa president. Unasahau Simba Arati alitolewa kwa sukuma na Raila Odinga akakuwa nominated, leo ni governor Kisii. Unasahau ya kwamba wakina Junet walitolewa kwa kuuza mali, walikuwa wanauza mali mali, leo ni director wa nini. Unasahau Ali Hassan Joho, mimi nikienda campaign na Ndolo akiniweka kwa gari na slippers in by election ya Anania Mabosa. Wako kuna mali tulikuwa nakujua. Mimi nikibebwa kama gunia nikipelekwa Mombasa, twende tusaidie Joho campaign. Kama Joho ni muoga mbaya sana, haisi kama microphone hata aongee ni 10. Leo hii wewe ndio umekuja leo na wewe ndio umejua kila kitu na wewe ndio unafaa kuwe party leader. My friend, ndugu yangu Babu, si tuende tu pole pole. Baba Raila, kama unasema Raila Odinga unampenda, unapenda baba yako, huwezi tamani kurithi baba yako bibi yake kama shingo yake haijakatika. Huwezi tamani kurithi bibi ya baba yako na uanze vita kama baba yako hajamaliza hata mwezi. Bro, nakuomba tu, tunajua we ni mwerevu, tunajua umesoma kutuliko, tunajua we ni kiongozi bora, hizo zote tumekubali, tumekupea. Lakini hata Mungu hakukuwa mjinga kuweka shetani atujaribu na akakuwa yeye ni mtakatifu. Aliwachia shetani kazi yake na akakuwa kazi mzuri. So wache kazi moja, wewe kuwa wewe ndio mzuri, wewe ndio wiser, wewe ndio mbaya, wewe ndio unaweza ua, wewe ndio unaweza nini, wewe ndio unaweza kila kitu, unaweza huwezi chukua bro. Unaona? Na mimi nakuomba na unyenyekevu kwa wale vijana wote, si kwako peke yake, kwa wale vijana wote wakina Edi nani, wale vijana wanajua wako smart. Please, si tusaidie tu kujenga chama ya Raila Odinga, tuachane nani anafaa kwa. In fact, discussion kama wewe ni kijana Mjaluo ambaye anapenda Wajaluo, hatufai kukuwa na discussion nani anafaa kuwa kingpin na nani anafaa kukua. Discussion ambayo tunafaa tukuwe nao saa hii, ku criticize government ya Ruto si mbaya, lakini tunafaa tu criticize tukisema ya kwamba ulipea Mbadi kazi, Mbadi ume empower chama ya wamama ngapi? Ulipea Opiyo Wandayi kazi, Kemsa na wapi Opiyo Wandayi umeandika watu ngapi? Ulipea nani Joe kazi, Joe umeandika wakosti wangapi? Ulipea Oparanya kazi, uliandika watu ngapi? Atandi we uko kwa budget, umetengeneza barabara zetu ngapi? Umeweka pesa ya ku make sure ya kwamba juu uchumi inapanda kulingana na barabara zimejengwa Nyanza, Migori, Homa Bay, Homa Bay, Siaya, Kisumu, barabara ngapi Atandi umetengeneza? Hiyo ndio conversation ambayo tunafaa nini. Raymond Omolo, sasa hivi watu wanachukuliwa polisi, watu ngapi umechukua kutoka Migori, Siaya, Homa Bay na Kisumu? Hiyo ndio conversation ambayo tutufai tukue nayo, si conversation ya nani anafai kukua mkubwa, nani anafai kukua mkubwa. Mimi nauliza wale vijana walikuwa kwa maandamano, waliuliwa, bibi zao wamebaki, tunajua kama walilipwa ama hawakulipwa, tunajua mabibi zao wameridhiwa ama hawajaridhiwa, tunajua bibi zao wanaishi aje ama waishi, watoto wao wanaenda shule ama waendi shule. Nyinyi mnatukujia tena ya kwamba mtakuja kwa barabara. My friend Babu, If you are a real Luo, hautakubali vijana wetu wakufe vile wamekufa. Raila Odinga kukuwa mjinga kusema ya kwamba enough is enough, kweni kwa broad based government. Mimi nauliza wewe mwenyewe, juu tumejua jana, tulijua sponsor wenyu. Wewe mwenyewe ulituambia Uhuru Kenyatta is a conman, alicon Raila Odinga, na ukisema Uhuru ukikula na devil unafaa ukule na nini, ukule na uma refu na M16. We leo nao unakula na hao na kijiko ya karibu, alafu nataka tuamini hiyo kitu. My friend, mimi ni Mjaluo, wewe ni Mjaluo, sisi ni Wajaluo. Tunaweza kosa kuagree kwa mambo zingine, but lazima tu defend jamii. Na nataka nikuambie kwa sababu umesoma kuniliko, lakini nataka nikukumbushe history. Raila Odinga after kupigania Kenya in 1980 something mpaka 1980 something akuja kuwa MP in 1992. Raila kwanza alipigia Kenya, then akarudi kwa jamii kwanza, akashika jamii. Then akatoka nje after jamii, akishashika Wajaluo na NDP, then alikuja akatoka akarudi ODM kushika national. William Ruto alikuja na URP kushika Kalenjin kwanza, then akarudi national. Uhuru Kenyatta alikuja na TNA kwanza kudefend Wakikuyu, Wajaluo wakiuliwa na Naivasha na Nakuru. Alitoka kama Kikuyu, hakutoka kama nationalist. Wewe ni mtu aina gani ambayo unafurahisha majirani, unafurahisha maadui? Saa zile watu wetu wanasuffer, unataka watu wetu warudi tu kupigana. My friend, mimi sikatai uko na right ya kutafuta ambition yako, but the same time lazima tuangalie jamii yetu kama jamii, for wamesuffer. Kama Raila Odinga ndio tulikuwa nauliwa kama hayuko. Leo Raila Odinga yuko, unataka vijana wangapi wauliwe? Iko mtu hata wewe mwenyewe anaweza kutetea, ndugu yangu babu, kama leo wao watu wameamua kukuchukua, iko mtu anaweza kukutetea? Huyu Raila Odinga ndio waliogopa simu yake, waliogopa wakifika kwa station walikuwa na wacha. Unataka kutuambia ya kwamba tena vijana kutoka Kondele, Migori, Homa Bay na hapa Mathare, Dandora, wapi watoke nje waende wauliwe because unataka kuwa kingpin, unataka kuwa party leader? My friend, enough is enough. Tuta remain kwa broad based government. Na mimi naambia kina Mbadi, Raymond Omollo, jamii ni kubwa kuliko kila kitu. So mimi nitasimama na jamii na nitakuwa na jamii.